Miaka yangu yote, maisha yangu yote nitakuwa nikimwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inastahili siku ya leo, kama unaomba, hata kama huombagi, ni mzuri, ni wakati wako mzuri Mungu anakupatia kumshukuru Mungu na kumwambia ni asante. Bwana asifiwe. Daudi alisema nitakuwa nikimshukuru miaka yangu yote, miaka daima yangu yote nitakuwa nikiambia Mungu ni asante. Na hii mwaka, kwa sababu Mungu anatufikisha mahali anatufikisha, sasa tunaenda kuvuka mwaka ingine, tunastahili tushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo mwaka tuko sasa. Kabla tuende katika mwaka ingine, tushukuru Mungu. Na tutashukuru Mungu tukifika sasa mwaka ingine, mwaka mpya. Tusome hapo pengine tusikie.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu.
Bwana asifiwe. Akasema katika Bwana nafsi yangu itamsifu. Bwana asifiwe. Si nafsi ya mwenzako, si nafsi ya rafiki yako, si nafsi ya mke wako ama mume wako, ni nafsi yako wewe binafsi itamsifu Mungu. Kwa hivyo inastahili siku ya leo uache yote unawasha nyumbani, uache mafikira yote ya nyumbani, ujue unakuja katika nyumba inaitanishwa na Mungu. Kwa hivyo haukukuja kuangalia nani, haukukuja kuona mwaka inaenda namna gani, lakini unakuja kwa maana Mungu ako ndani yako. Na tunasikia Daudi akisema atasifu Mungu wakati wake wote. Tena akasema nafsi zangu mimi mwenyewe, si ya mtu mwingine, yangu imwabudu Mungu. Tusome hapo pengine.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja.
Tuabudu Bwana pamoja nami. Tukiwa wewe na mimi tumwabudu siku ya leo. Hata kama hatumwabudiki wakati mwingine, lakini siku ya leo tukienda kuvuka mwaka, tafadhali usiashwe, ambia Mungu niko hapa na niko kwa sababu yako, na ni asante Mungu kwa sababu unafanya niwe katika nyumba inaitwa na wewe. Kuna wengine wamelala, kuna wengine walikufa, kuna wengine wamepatwa na magonjwa, kuna wengine wako wanakuwa walemavu, lakini mimi Mungu niko mzima. Naweza kukula githeri, naweza kukula chai, kukunywa chai, naweza kufanya yoyote. Kwa hivyo inastahili tuabudu Mungu siku ya leo, tumwabudu na tuambie nafsi yetu, wewe na mimi tumshukuru tukiwa pamoja. Hebu tusome hapo pengine.
Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Bwana, sikia. Daudi akasema alimuita Mungu akamponya mambo yake yote. Kwa hivyo kunawezekana wewe uite Mungu siku ya leo, ile shida yako yote iishe siku ya leo, kwa sababu ya vile wewe utaendelea kumuita Bwana. Italingana na vile wewe utamuita Bwana. Italingana na vile mimi nitauita Mungu wangu nikiwa binafsi, nikikaa peke yako, nikisahau kama mwenzangu wako hapa hala pale, niite Mungu nikiwa peke yangu. Italingana kama ataisikia maombi yangu, alete uponyaji, mambo yale ingine yote inanisumbua aiondoe. Ile ilikuwa inanilemea mwaka ujao, sasa mwaka uliopita, sasa hii mwaka tukienda mwaka ingine, hiyo mambo Mungu anaweza kuimaliza wakati kama huu. Inabakia dakika chache, na ndio nataka tuombe, tumshukuru Mungu. Hiyo dakika usikubali upoteze hiyo dakika tafadhali. Ulikuja hapa kwa sababu unataka kutana na Mungu wako, sio Mungu wangu, sio Mungu wa dada yako, sio Mungu wa baba yako, ni Mungu wako pekee. Mwambie anaweza kukuletea uponyaji. Kuna kitu inakulemea, kuna mambo ilikulemea mwaka ujao, sasa mwaka uliopita, sasa ukienda mwaka mwingine hautaiona hiyo mambo, italingana na vile wewe utaomba. Tusome hapo mwisho ndio niende tusikie.
Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya.
Bwana asifiwe. Anaweza kuelekeza uso wako kwetu na hata hatutaona haya. Naona hatutaona nini? Haya, hatutaona haya. Haya na Kikuyu ni thoni. Gutiri thoni ukiona. Hakuna haya unaweza ona ukiomba Mungu wako ukiwa unamaanisha. Mimi siwezi nikajua roho yako, wewe huwezi ukanijua roho yangu, lakini Mungu mwenyewe anakujua vyema, anajua kini cha moyo wako. Anajua unawaza nini, anajua unafikiria nini.
Yeye anaweza kuja na kukuondolea hiyo haya. Niwe weheragia thoni muturire-inĩ wa mundu. Hakuna mtu mwingine anaweza, mimi siwezi, lakini Mungu wako anaweza. Tena kuna mahali pa nini 50, enda 51 hapo mwisho inasema nitengenezee kama kuna kitu tunastahili siku ya leo kuzuia tukienda kuomba kwa hiyo dakika. Na hii mwaka tunaendelea ikiendelea, tunastahili tuzuie roho zetu. Ngoro yaku, menyerera ngoro yaku. Kama vile Biblia inasema ya kwamba na tuzuie roho zetu na tuizuie kama vile tunazuia hii kinuki. Mimi nafurahishwa na hii sana. Unaona hii butu hii inakuja hapa. Hii tushwele hii tuko hapa. Na saona kama si ya muhimu. Hebu tolewa hii. Hii jicho yako haiwezi ikafanya nini? Ikafunika. Hii inazuia jicho sana. Kwa sababu ukiona kitu unafunga macho. Ukiona kitu unafunga macho. Hiyo ni kusema unazuia jicho lako sisione baya. Naye Mungu anasema tuzuie roho yetu. Hebu tusome hapo. 51 hapo mwisho. Tuzuie roho yetu. Atuumbie roho mpya. Tuumbiwe roho mpya. 51 kama ni 50. Ni 51 hapo 10.
51. E Mungu, uniumbie moyo safi.
Mungu akuumbie moyo safi kama wakati kama huu. Ni wakati wa kuambia Mungu, niumbie roho safi. Unajua kile kinafanya sisi tukose kuendelea na hii safari. Na hii safari inakuwa gumu kwa sababu ya maroho zetu. Vile uliumbwa sio vile mimi niliumbwa. Tunaumbwa tofauti. Kuna watu wanaumbwa tofauti ya kwamba ako na roho gumu. Akisikia mambo anaweka. Mtu akuweka mambo. Kuna wengine unaweza kumkosea asahau ajioni kwa kulingana na roho ya mtu. Na hiyo hiyo kulingana na hiyo roho ya mtu ndio inatuwezesha tupate kupatana na Mungu wetu. Kwa hivyo omba Mungu siku ya leo akuombee roho mpya. Ukienda mwaka mpya uombewe roho mpya. Tutaendelea hapo pengine kwa sababu ya wakati. Tukifika mwaka najua tutaendelea. Nataka sasa usimame na miguu yako. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hata sitaki waimbaji wakuje hapa kwa sababu nataka kila mtu aombe.